Umefanya kazi miaka 10, niambie ulichokifanya hata kimoja, nembo ulioacha ndani ya kata Mkoma. Alishindwa jibu, lakini nikamweleza mimi Ayoi nimefanya ndani ya miaka 3 mambo mengi zaidi ya waliofanywa na madiwani wote waliokushapita. Michire Primary ilipoingia madarakani watoto walikuwa wana choo. Leo chini ya jemedari Ayoi watoto wale wana choo safi nzuri standard. Uongo kweli? Michire Primary nilipata madarasa yamejengwa, hayakuwekewa hata linta, madarasa mabovu. Nusra ya wao watoto wetu madarasa matatu. Ayoi Musa Sonde ameyabomoa yale madarasa, nimejenga maboma matatu na ofisi ya mwalimu imekamilika. Uongo ukweli? Na kwa habari njema wana Michire, nimeshapata milioni 40 kwa ajili ya kujenga madarasa mengine mawili toka mwanzo mwisho. Na yale madarasa matatu mbunge Jafari Wambura Chege ametupa tayari milioni 3 kwa ajili ya kupaua yale madarasa moja. Na kwa hisani ya Wanarorya, kuna grupu tumeanzisha la Wanarorya Imara, wamesema wako tayari kuja kutuunga kupaua tena darasa lingine. Ndugu zangu Michire, ndugu zangu wa Michire hawakuwa na daraja. Miaka mingi walikuwa wakisumbukia daraja. Nimetengeneza pale daraja limekamilika, na saizi mkandarasi tayari amesha saini mkataba, muda wowote anaingia site kwa ajili ya kukamilisha daraja lile na kulima barabara. Ayoi safi si safi? Ndugu zangu, nilipoingia madarakani Katuru Sekondari watoto wetu hawakuwa na choo. Nimejenga pale choo standard, choo ziko vizuri mno, unaweza kula hata ugali mle. Choo zipo hazipo? Katuru Sekondari Ayoi Musa Sonde amejenga madarasa 6, yamekamilika hayajakamilika? Shule inang'aa. Nikaenda Shirati Primary nikapata watoto wana choo kia aina aina. Nikasema hii sio size yangu. Nimejenga choo Shirati, sijajenga. Nimepata shule ya primary Shirati, shule ile ni chakavu, imechakaa. Ayoi Musa Sonde amejenga madarasa mawili, yamekamilika hajakamilika? Nimekuja Mkoma Primary, nimepata nyumba ya mwalimu pale ilikuwa ni kichaka. Mkoma Primary saizi mwalimu anaishi kwenye nyumba. Uongo ukweli? Nimetoka Mkoma Primary nimekuja Obwere Primary. Nikamwambia Ombade nahitaji madarasa 7. Ombade ameanza, amefikia hatua ya lenta, mengine mawili yamepauliwa. Nikasema Ombade uko slow, sitaendana na kasi hiyo. Nimepata hela, nimejenga madarasa 3 Obwere Primary, shule inang'ai ngai. Nimejenga choo pale matundu 3, shule inang'ai ngai. Nimetoka nimeenda Ngasaro Primary, ile shule yote kwa ujumla imechakaa, ifai. Watoto wetu walikuwa wakitumia choo mbovu mbovu ambazo hazina maana. Nimejenga pale choo na imekuja imezinduliwa na Mwenge. Choo safi sio safi? Saa hizi kwa habari njema wanamkoma, chini ya jemedari wenu Ayoi Musa Sonde, Ngasaro Primary nimepata milioni 80 naenda kujenga madarasa 3 mapya mwanzo mwisho. Hapo hapo Ngasaro Primary nimepata tena milioni 60 kutoka shirika la elimu TEA Tanzania kwa ajili ya kujenga madarasa 3. Ndugu zangu wanamkoma, haikutosha, nimeenda Ngasaro Sekondari nimejenga madarasa 8 yamekamilika na watoto wanayasomea. Ngasaro Sekondari, kama mnakumbuka, choo ziliua watoto wetu pale. Zile choo Ayoi Musa Sonde amezisambaratisha. Nimejenga choo Ngasaro Sekondari, ziko vizuri na watoto wetu saizi wanapata huduma safi zaidi kuliko miaka yote waliokuwa wakisoma pale. Nimefanya sijafanya? Habari njema, nikishirikiana na wadisi yangu na mtendaji wangu na viongozi wangu walimu, Mkoma, kata ya Mkoma kiwilaya, mwaka jana tumeshika namba 1 kiwilaya performance ya elimu. Safi sio safi? Nimetoka hapo, ndugu zetu wa Malikia hapo walikuwa wakilia, kwa kushirikiana na wananchi na mdau mmoja ambaye anaitwa Amos, tumejenga daraja na tumelima barabara. Bado sijafanya ndugu zangu.
Nimetoka hapo nimesema kina mama, vijana wa Mkoma, nimeingia madarakani, nimefuatilia nyuma. Miaka 10 iliyopita ni vikundi vitatu tu vilivyokopeshwa ndani ya kata yetu ya Mkoma. Lakini chini ya jemedari wenu Ayoi Musa Sonde nimekopesha vikundi 12 pesa kutoka serikalini. Tofauti na vikundi hivyo 12, mimi kama mimi kupitia mfuko wangu na marafiki zangu nimewakopesha vijana pikipiki. Nilivyofungulia vijana njia ya pikipiki, pikipiki sasa zimeanza kumiminika kwa vijana. Lakini mwanzilishi ni Ayoi Musa Sonde. Haitoshi, nikasema mama zangu wanahangaika sana. Saa hizi ndani ya kata ya Mkoma nimeshawakopesha wakina mama zaidi ya 800. Na bado naendelea kuwakopesha kina mama na kuwanunulia wiu. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu kijana wenu Ayoi Musa Sonde, nina imani mbele ya Mwenyezi Mungu mnapaswa kumpa maua yake. Ndugu zangu, nimeingia Mkoma, watu wana shida ya maji. Niliwaambia mwenye ufunguo wa maji ndani ya kata hii ya Mkoma ni Ayoi Musa Sonde. Mnipe udiwani ndani ya siku 100, wana Mkoma tutakuwa na maji. Tuna maji, hatuna maji? Nikasema wana Mkoma, stendi hii tumekaa miaka mingi tunahangaika, hatuna choo. Nimeanza mchakato, tumesharekebisha. Kilichobaki ni kufumua ile shimo la nyuma ili kusudi tutoe uchafu uliopo pale, tujenge ili choo kianze kutumika. Na hili ni waahidini, ndani ya siku chache choo cha stendi kitaanza kufanya kazi. Ndugu zangu wana Mkoma, mmekaa muda mrefu mna kiu, hamna high school. Chini ya jemedari huyu kijana wenu mliyemuita mpole Ayoi Musa Sonde, saa hizi Katuru Sekondari tumepata high school na tayari imeshaidhinishwa. Kazi rasmi ya ujenzi wa mabweni unaanza mwezi wa 7. Ayoi safi si safi? Ndugu zangu wana Mkoma, mmekuwa mkitapeliwa miaka ya nyuma mkitozwa shilingi 20,000 kwa ajili ya kupimiwa viwanja. Lakini chini ya jemedari Ayoi Musa Sonde kazi inaanza rasmi mwezi huu kupima viwanja bure na unapewa hati. Wana Mkoma, mnataka nini? Ndugu zangu, kwa kazi nzuri nilizofanya na zingine ambazo sijazisema, kuna vijana wamesema wao walichokuwa wanahitaji ni mabadiliko. Haya mabadiliko walikuwa wanahitaji na sasa wameyaona chini ya jemedari Ayoi na Jafari Wambura Chege na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna vijana wetu wamesema wamekaa huko wakihangaika, wakipambana, wakisema people power, hiyo power haioni. Wameamua kuja kuunga juhudi za Mheshimiwa Ayoi Musa Sonde na Jafari Wambura Chege na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mnasemaje? Ndugu zangu, nimekuja na vijana machachari. Yaani Chadema ndani ya kata ya Mkoma nimeibomoa. Haipo. Na nilipokuwa hapa wamenipigia wengi, wamesema mheshimiwa, na sisi tunakuja. Nimewaambia tunachohitaji ni maendeleo. Hatuhitaji siasa za roho mbaya, hatuhitaji siasa za kugawanya jamii. Leo hii ndani ya kata ya Mkoma hata misibani tunashirikiana wote kwa kuweka itikadi zetu pembeni. Tofauti na kipindi cha nyuma, msiba ulikuwa ukitokea ndani ya kata hii unasema ni mwana CCM siendi, mwana Chadema siendi. Lakini chini ya jemedari wenu Ayoi, leo hii tunaenda wote kwa umoja wetu kama wana Mkoma. Mkoma safi! Ndugu zangu, mimi naomba niwaeleze hii Mkoma chini yangu ndani ya miaka 3, na nazidi kuahidi tutafanya makubwa. Saa hizi nimebakiza vijana kuwakopesha vijana. Nimetafuta mfadhili, nimeshampata. Nitaendelea na kina mama na vijana wote, nitawaita bila kuwabagua kama kawaida yangu. Nitawaita, tutakaa, tutajadiliana ni kipi mnachokiweza ili mimi niweze kuwaletea pesa vijana pia mfanye kazi. Sitaki tunakutana yeye nunulie soda, nahitaji kijana wa Mkoma ndiye anunulie soda. Nahitaji mama wa Mkoma ndiye anunulie soda.
Ndugu zangu, niliwaambia hii Mkoma nina ndoto nayo, na mimi nawahakikishieni, tuombeane uzima, Mkoma nitaibadili kwa asilimia kubwa sana. Saa hizi chini ya jemedari wetu Jafari Wambura Chege tumeidhinishiwa lami kilomita 27. Hii lami tumwambia Jafari ianzie Kirongwe kupitia Shirati, iende itakapoishia huko huko. Na bahati nzuri rafiki yetu na kipenzi chetu Jafari Wambura Chege ameridhia hilo. Kwa hiyo wana Mkoma, tukaeni mkao wa lami na taa za barabarani. Na nimeenda mbali, nimetuma maombi, nimeomba barabara za kiwango cha lami sasa kwenye mitaa yetu. Nimeomba, maombi yameshaenda. Nina imani na jinsi nilivyo mfuatiliaji na mbunge wangu ni mfuatiliaji, Shirati lami itakuwa mitaani siku si nyingi. Tuombeane uzima. Ndugu zetu wana Nyakina wamekaa siku nyingi wakilia wana umeme. Leo hii Nyakina mna umeme? Hamna? Mna umeme. Ngasaro nguzo zimeshafika wilayani, tunachosubiri ni transformer. Muda wote wanakuja. Tumepata kilomita 6 mtaa wa Ngasaro. Kwa hiyo na imani wote wana Ngasaro mtapata umeme. Na vile vile ndugu zetu wale Nyamatheng'eng'a
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
nao tumeshawatumia maombi, siku si nyingi watakuwa na umeme.